Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabaha katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na nikuombe mtazamaji usiache kusubscribe chaneli yetu ya Al Fatah TV Online, lakini pia kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook na TikTok kwa kuandika Al Fatah TV Online. Lakini pia kulike na kushare video zetu ni muhimu sana. Leo kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja tutazungumzia mada inayosema vyanzo vya umalaya, ubaradhuli na usagaji. Tunaye Al-Habib Sheikh Salum Saba, nguli huyu na mwanazuoni wetu huyu katika visiwa vya Zanzibar, na kipindi hiki hukupa mambo adimu na adhimu tukiwa naye Sheikh Salum Saba. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Kheri tu.
Mada hii nimeichagua nikitambua fika uwanja huu utaucheza vizuri inshallah. Karibu sana.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Allahumma amin.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rashid, mada hii uliyochagua nataka nikiri kwamba ni nyeti na pia ni ngumu.
Naam. Naam.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema jambo ambalo hukulitafiti, umelihisi tu.
Sawa.
Sasa ukizungumza kwa hisia zako, wako watu watahisi kama labda una chuki, una hasira labda, au unapendelea katika jambo fulani.
Naam. Naam.
Na ukisema kwa kuwa umefanya utafiti au yamewiana na watu wanaofanya utafiti, basi watu wengi wanaweza kukunga mkono zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni changamoto.
Sahihi.
Hii tunasema hivi sisi, kimsingi dini ya Kiislamu inaamini kuwa, na hata dini nyingine naamini ni hivyo, lakini mimi napenda kuisemea dini ya Kiislamu kwa sababu ndio nafasi yangu na ni taaluma yangu.
Naam. Sahihi.
Dini ya Kiislamu inaamini kwamba Mwenyezi Mungu kaumba jinsia mbili ili zihitajiane, kila mmoja amuhitaji mwenzake.
Muzaki.
Ndio maana Qur'an inasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na katika kila kitu tumeumba pea, jike na dume, ili mpate kukumbuka kuwa Mungu hafanani na nyinyi,
Aywa. Tayyib.
kwa sababu Mwenyezi Mungu si mwanamke si mwanamume, kwa hivyo hana anayemhitaji.
Tayyib.
Sisi katuumba jike na dume, na sisi tuna kila kitu kakiumba katika positive na negative ili vihitajiane. Huu umeme tunaotumia katika kuendesha studio yetu hii, bila ya negative na positive charge hauwezi kupatikana.
Naam. Bila shaka.
Ulimwengu kautengeneza unakwenda katika usiku na mchana, ndio negative na positive charge.
Positive.
Unakwenda joto na baridi, negative na positive charge.
Ya salam.
Kuna vitamu na vichungu, negative na positive charge.
Naam.
Kuna angavu na vilivyofifia, negative na positive charge. Kuna wanene na wembamba, negative positive charge.
Asante.
Kuna warefu wafupi, negative positive charge. Kwa hivyo wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na katika kila kitu tumeumba pea mbili mbili ili mpate kukumbuka, laalakum tadhakkarun, kwamba Mwenyezi Mungu hayuko kama nyinyi.
Naam.
Aliyempweke peke yake ambaye hahitaji chaji yoyote ni yeye tu, mlobakia zote nyote. Alafu akakupeni mifano ya malaika ambao kawaondolea jinsia, lakini kawapa wako malaika kawaweka upande wa huruma na wako malaika kawaweka upande wa hasira. Kwa hivyo bado negative na positive charge inafanya kazi humo.
Naam. Kazi.
Mpaka miti taaluma imegundua kwamba hii miti kuna mingine inakuwa jike na kuna mingine inakuwa nini? Inakuwa dume. Bado negative na positive charge Ziko zinafanya kazi kila unakokwenda ni hayo hayo.
Kazi. Naam.
Sasa katika hali kama hiyo, tunasema jinsia moja haiwezi kuwa na uhusiano wa kimapenzi ulio halali katika falsafa ya dini,
Mm.
hasa mapenzi kwa maana ya ngono, jinsia ile ile moja, kwa sababu itakuwa ni sawa sawa na kuunga positive kwa positive, huwezi kupata kitu, na kuunga negative kwa negative huwezi kupata kitu, hupati kitu kitakachozaliwa.
Mm.
Na ndio maana huwezi kusikia baradhuli kabeba mimba, kwa sababu hajaumbwa kubeba mimba.
Mimi. Mm.
Na huwezi kusikia anayefanya kitendo cha lesbian cha usagaji kambebesha mimba mwanamke mwenzio anayemfanyia kitendo cha usagaji, kwa sababu hizo ni negative kwa negative, au positive kwa positive, hazifanyi kazi.
Naam.
Lakini uzao unapatikana kwa kuziweka jinsia mbili zikakaa pamoja.
Mm.
Kwa hivyo katika hali kama hiyo, vitendo vya kibasha, vitendo vya kibaradhuli, vitendo vya kisagaji katika dini ya Kiislamu havikubaliki hata kidogo, na pia vinahesabiwa kuwa ni laana. Masahaba wanatuambia laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutarajjilati minan nisai wal mutakhanithina minar rijali. Mtume sallam amewalaani wanaojifanya vidumedume katika wanawake na wanaojilegeza katika wanaume, wakajifanya wao mabaradhuli, wakachukua sifa za kike, sauti za kike, nyendo za kike, pozi za kike, na wale wakachukua pozi za kiume wakajifanya kujikaza. Amewalaani wote. Tena hii wengine wakasema katika kiwango cha kujifananisha tu amelaani, achilia mbali sasa kile kiwango tena cha kufika kuingia kwenye kitendo.
Mm.
Ile iko wazi, maanake Qur'an katika sura Nisa imesema walladhani yatiyaniha minkum fa'adhuhuma wallati yatina, wote wametajwa, wanawake wanaofanya wenyewe kwa wenyewe na wanaume wanaofanya wenyewe, wote wametajwa kwa Qur'an kwamba wamefanya kosa. Swala linakuja adhabu gani wapewe, hilo ndio litakalofuata. Lakini kimsingi haikubaliki katika dini ya Kiislamu, na dini yoyote iliyokuwa sahihi haiwezi kukubali mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo vitendo vya wanaume kuwaingilia wanaume wenzao na wanawake kustarehe na wanawake wenzao katika dini ya Kiislamu hivyo havikubaliki. Na kwa bahati mbaya vile vile, observation, ukaguzi na uangalizi wa mambo umegundua kwamba kuna baadhi ya wanyama wanazo tabia hizi, lakini wanyama hao wenye tabia hizi nao ni wanyama waharibifu. Wanasema nguruwe, hasa wale wa porini, wana tabia ambao ni waharibifu wa mashamba ya watu, wana tabia ya kumwingilia dume, likizubaa zubaa likilegea, dume mwenzake anafanyaje? Anamwingilia.
Mm.
Na nyani jike likishazeeka halitakiwi na madume, basi linarambwa rambwa katika maeneo yake ya faragha na majike wenzake. Na hawa ni wale wanaoita kule bara gendaeka. Ile minyani ishakuwa mikubwa inakwenda kuvamia mashamba ya watu na kuharibu mahindi na mazao na vitu vingine.
Mm.
Wanazo tabia hizo. Wengine wanasema hata punda kuna wakati anakuwa naye tabia hiyo, lakini sijaifanyia uchunguzi.
Mm.
Lakini sasa observation inaonyesha kuwa tabia hizi zinaendana na uharibifu pia. Yule mnyama mharibifu ndo anaoingia kwenye tabia kama hizi, na binadamu akifika kwenye tabia hizi utakwenda kwenye uharibifu. Tumalize kwa kufunga kwenye mada hii, ni kuachie nafasi, ni kwamba pia ukenda kwenye chukulio assumption la kilimwengu kwamba chukulia wewe katika eneo fulani watu wengi wameingia kwenye vitendo vya kibaradhuli na wengi wameingia kwenye vitendo vya usagaji, nini kitatokea?
Naam.
Maanake ni kwamba kuzaana kutakuwa kudogo. Umeelewa vizuri hapo? Yaani mwanamme na mwanamme wakiingiliana hapatikani uzao, na mwanamke na mwanamke wakistareheshana hapatikani uzao. Na kwa hivyo wakikaa hivyo, maanake sasa eneo hilo wakishakufa wao watakuwa hawana tena watoto wengine waliowazaa, na wale ndugu zao wakishakufa na wengine wakifa, ina maana ardhi hiyo sasa itaanza kupoteza watu. Na liko taifa sitaki kulitaja kwa sababu wenyewe wanaweza kukasirika, limebainika katika hii dunia liko siku zote lina grow kwenye underpopulation, yani linakuwa katika kushuka idadi ya watu. Kawaida binadamu kila mwaka wanaongezeka kwa 3%, wao katika kila mwaka wanapungua kwa asilimia hizo au zaidi kidogo. Na kwa kadirio hilo ndani ya karne moja huenda taifa hilo likawa limetokomea, kwa sababu hawa ni watu wanaoendekeza sana mapenzi ya jinsia Ya jinsia moja. Ikumbukwe hata Biblia imesema mwende mkaujaze ulimwengu. Sasa mnaujaza vipi ulimwengu kama hamtaki kuzaa na mnafanya mapenzi ya jinsia moja? Hilo ni tatizo. Hata wale wanaosema kwamba mimi nitazaa mtoto mmoja halafu basi nitaingia kwenye mapenzi ya jinsia moja, pia nalo ni tatizo, kwa sababu huyu mtoto huna guarantee naye kwamba ataishi. Akifa, ukinogewa huku hutaki tena kwenye mambo ya uzazi. Kwa hivyo ukija hata kwenye logic unakuta tena swala la mapenzi ya jinsia moja linabadilisha. Lakini ukija kwenye uchumi lina athiri, kwa sababu mwanamme anayeingiliwa na mwanamme mwenzake, nguvu yake ya kufanya kazi inapungua, kwa sababu muda mwingi anaanza kuwaza namna gani nitapendeza. Anakuwa zaidi anataka kazi softi, laini laini, hataki kazi ambazo ni za nguvu. Wakati mwanamme nafasi yake kufanya kazi za nguvu, wake duniani ziko kazi za nguvu na kazi laini, lakini mwenye kufanya kazi za nguvu kwa asilimia kubwa ni nani? Ni mwanamme.
Naam.
Kwa hivyo unaanza kuwapunguza wanaume katika nguvu kazi. Sijui umenielewa vizuri hapo. Na ukija tena kwenye mambo yale ya usagaji, kutakuwa na baadhi ya wanawake watakwenda zaidi kuliko ujana jike waliopewa, kwa sababu wao watakuwa na starehe na wanawake wenzao. Suala la kukaa kulea watoto, kunyonyesha, kupanga familia litakuwa halipo. Kutwa wanafikiri namna gani watakuwa wao wazuri wa kuwavutia mabwana zao ambao kwa hapa ni wanawake wenzao. Tena unaiua jamii katika production yake ya kila aina. Mbali ukenda kwenye upande wa malezi, mbali ukenda kwenye upande wa reasoning and logic, namna ya kutoa sababu za mambo fulani, nazo vile vile kisaikolojia zinaathirika kwa sababu ya swala la kuendekeza mapenzi ya jinsia moja.
Naam. Ukiangalia kwenye wakati huu dunia inakoelekea, majanga yamekuwa mengi, lakini pia neema zimepungua, na kila siku tukienda tunaona maisha pamoja kuwa na teknolojia kuwa zaidi duniani, lakini maisha yanazidi kuwa tough.
Ndio.
Na tukipenda pia kufahamu, umesema kuwa vitendo hivi vya usagaji, ubaradhuli ni laana. Na tukirudi nyuma, unakumbuka vizuri Nabii Musa alipokwenda kusali sala ya kuomba mvua, Mwenyezi Mungu aliigomea dua yake kwa muda na akamwambia sababu, kuna mtu mmoja ambaye amekubuhu katika madhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipotengeneza na kufanya suluhu na Mola wake, Nabii Musa akapata mvua.
Ndio.
Picha kama hii tukiangalia jamii ya leo, hao wenye matendo haya ambao umesema ni laana, wamekuwa manake sio tena kujificha, wana hadharani, na wako kwenye mitandao, wana mashirika.
Hadharani. Ndio. Wana mashirika ya kudai haki zao.
Wapi tunakuelekea juu ya kupata huruma na neema za Mwenyezi Mungu?
Bila shaka Qur'ani inasema, ulichosema ni sahihi kabisa Sheikh Rashid. Qur'ani inasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, uharibifu umetamba katika bara na bahari, yani katika dry land, katika ardhi kavu na ardhi yenye maji, kutokana na kilichochumwa na mikono ya watu.
Walbahr aidina.
Manake vitendo vya binadamu ndio vimesababisha uharibifu. Kwa hivyo katika imani ya dini sisi tunasema si tu kwamba kuna uchafuzi wa mazingira kwa mantiki ile ya pollution, sio viwanda na nini, lile ni moja tunalikubali, lakini kuna jengine la kiimani kwamba vitendo vya dhambi vikikubuhu katika jamii, vile vile mazingira yanaweza kuharibika katika imani yetu ya dini sisi, na hali ya maisha inaweza kuwa ngumu. Yote yanaweza kuwa ni sababu. Nakubaliana nawe kabisa.
Na nini wito wako kwa jamii inayotutazama? Unajua siku hizi vijana wengi hawataki kuoa na wasichana wengi hawataki kuolewa. Wamesoma, wana madigrii, wana mali, wana uwezo, anasafiri duniani akiwa mpweke, lakini ametengenezewa mazingira ambayo yeye mwenyewe anaweza kukidhi haja zake. Hataki kuolewa, lakini ana mashine ambayo akiiweka sehemu zake za siri anaweza akakidhi haja zake kwa njia hii. Nini wito wako, nini neno lako Sheikh Salum Msabaha kwa jamii?
Hiyo sasa ndio tutasema, tuliwahi kuzungumza siku moja ukasema hizi mada tuje tuzitanue sana.
Naam.
Uislamu na changamoto za teknolojia.
Naam.
Tuliangalia katika baadhi ya mambo ambayo yanaonekana yako positive zaidi kwenye teknoloji. Lakini sasa unakuja kwenye point ambayo itatupeleka tuzungumzie kwa upande wa pili Uislamu na changamoto za teknolojia kwa upande wa vitu negative.
Naam. Naam.
Sasa hii teknolojia inaweza kuzaa mambo negative, inaweza kwa mfano sasa, zamani watu walikuwa wanajua ni kumasturbate tu basi.
Naam. Naam. Naam.
Anatumia mkono wake mwenyewe kumaliza matamanio yake.
Naam.
Na hilo nalo wanazuoni wamelizungumza, dini imelisema kwamba si madhumuni wala sio lengo Binadamu kukidhi matamanio yake yeye mwenyewe mwenyewe kwa mwenyewe si madhumuni, wala kwa kutumia kiumbe chengine asiyekuwa binadamu pia si madhumuni.
Naam.
Hata katika mantiki ya kuoana na jini, maanake imezungumzwa pia nayo vile vile imeonekana si madhumuni, kwa sababu madhumuni ni kwamba hawa watu uende wakaishi maisha ya kibinadamu, wachangie mmoja kwa jinsia hii na mwingine kwa jinsia ile.
Naam.
Sasa ukenda ukafanya mapenzi na mnyama, ukenda ukafanya mapenzi na mashine, ukenda ukafanya mapenzi na nafsi yako mwenyewe, kwa maana ya mikono yako na viungo vyako, hili sasa linakuwa sasa nalo ni tatizo jingine. Kwa hivyo katika dini ya Kiislamu hilo halikubaliki na litasababisha matokeo yale yale tunayoyasema ya kwamba sasa ulimwengu utakuwa hauendi katika mpango anaotaka Mwenyezi Mungu wa kuzaana, kuna kufa na kuzaliwa. Sasa ukishakuwa una jamii ambayo inazaliwa tu lakini haitaki kuzaa, maanake nini? Maanake sasa inakuwa kuzaliwa kuna stop, kunaishia kwenye kizazi fulani, hakuendelee tena kwenye kizazi chengine. Ni kama mfugaji. Mfugaji siku zote anataka wanyama wake wazae, halafu na wale waliozaliwa nao waje wafanyeje? Wazae, na wale wengine waje wazae. Sio kuku wa mayai, broilers na nini. Ulimwengu haujatengenezwa katika namna kama hiyo, umetengenezwa.
Na wafanyaji wa haya nini kusudio lao hasa?
Kuna mambo mengi hapo. Moja, kuna tatizo la kisaikolojia wakati mwingine kwamba mtu anaweza kuwa aliingia kwenye mapenzi halafu akachanganywa na mpenzi wake mpaka ikafika mahala lile jambo la kupenda likamkera. Na hii ndio ile inayotutahadharisha kwenye methali ya Kiarabu inayosema hivi: abghidh habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka yawma ma.
Aiwa.
Usimpende sana mpenzi wako, lazima kidogo weka akiba, kwa sababu siku atakapogeuka kuwa adui yako, we utakuwa huwezi kugeuka tena kuwa adui yake, kwa sababu ulimpa mapenzi yote kwa 100%. Na hili gumu kidogo, kwa sababu si kila binadamu anayeweza kuweka akiba ya mapenzi.
Naam.
Wengine wakifungua
Alhub a'ma.
mapenzi ni upofu. Sasa yule wakati mwingine kisaikolojia akishachanganyikiwa, basi anafika mahala anaamua jambo jingine mbadala dhidi ya lile la mapenzi, kwa sababu haamini kwamba kuna mwingine anayeweza kujaa kwenye moyo wake kama yule aliyetangulia.
Naam.
Hili moja la kisaikolojia ambalo sasa tunalisababisha sisi wenyewe binadamu, ndio ile dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, kwa kilichochumwa na mikono ya watu.
Naam. Walba, naam. Aidi nas.
Lakini mengine ni mtu kutoka nje akakuta mambo akataka kuiga, akaona hii ni fashion, kwa hivyo anakwenda kuiga zaidi. Sasa akiiga zaidi ndo anaingia kwenye mkondo ambao sio. Lakini lipo jingine vile sio la kuiga tu, linawezekana ni ile superiority complex, kujiona yeye ni mkubwa muda wote. Sasa kama ni mwanamke anakaa na mume alafu anamtambia, anafanya jeuri, sio mume naye anashindwa kukaa naye, anapata mpenzi mwingine anamtambia tena, yule mpenzi mwingine naye anashindwa kukaa naye, mwisho anajiona kwamba yeye hapati mpenzi, kumbe alitakiwa arekebishe tabia yake. Na wako wanaume vile vile, anakaa na wanawake anaacha tu, anaacha tu, yeye kila wakati anaamini kuwa kosa ni la yule mwanamke aliyemwacha. Kumbe kuna wakati ajitathmini aone kosa lake yeye liko wapi, mpaka ikawa anaacha kila mtu. Kwa anafika mahala anaona mimi sitakiwi, basi wacha niingie huku. Kumbe hajafanya ile nini self criticism, hajajitathmini yeye mwenyewe akaliona kosa lake liko wapi. Na yako mengi, ukitaka tu itanue mada hiyo itatutoa kwenye hii ambayo tumeanza nayo.
Wako wanawake ambao hutumia mianya hii wanapokutana katika masaluni, katika vikao mbalimbali, wanaaminishana kwamba anayejua hisia za mwanamke ni mwanamke mwenzake. Naweza kwambia labda umekaa kwenye ndoa mwaka wa 10 hujawahi kuhisi hili na lile, hasa kufanya kuwaita kwamba wao wenyewe ndio wanajuana wapi ya washe swichi ili mwenzake apate hisia. Ili unalizungumzaje Maalim?
Jambo hili ni kitu ambacho kina eneo fulani lina uzito, lakini kuna eneo jingine ni la kulazimisha sana. Ikiwa utaichukua kauli ya kusema anayejua hisia za mwanamke ni mwanamke, basi itakwenda kwa upande wa pili, na anayejua hisia za mwanamume ni mwanamume.
Mwanamume.
Tunarudi kule kule, wakati sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayo, wala sio madhumuni ya Mwenyezi Mungu. Manake utakwenda mbali zaidi usema na hisia za mtoto anazijua mama.
Naam.
Sasa ikishakuwa hivyo kwamba hisia za mtoto anazijua mama na huyu ni mtoto wa kiume, maana yake nini sasa?
Hatari. Hatari.
Ampende mama yake. Unaona, ni kauli moja hivi imekaa tu hivi juu juu, lakini ukienda ndani utaikuta ina ubovu mkubwa kifalsafa.
Naam.
Sisi tunachosema hisia za mwanamke anaweza kuwa anazijua yeye mwenyewe mwanamke kuliko anavyozijua mwanamume, lakini mahitaji ya mwanamke ya Kile kitendo cha ndoa hayakidhiwi na mwanamke mwenziwe, kama ilivyokuwa mahitaji ya mwanamume ya kitendo cha ndoa hayakidhiwi na mwanamume mwenziwe, ni kulazimisha.
Naam.
Lakini kwa kukidhiana hakuna kukidhiana. Haiwezekani kabisa ikawa wewe una njaa, mahitaji yako kula, halafu ukasema nikanuse perfume.
Naam.
Kinusa perfume nitashiba. Hatukatai kunusa perfume ni starehe, lakini je, ndio starehe hiyo itakidhi mahitaji ya njaa?
Asante
Ikiwa mahitaji yako ni kiu, huwezi kusema nikavute sigara. Tunakubali kuvuta sigara kunakuwa starehe kwa baadhi ya watu, lakini je, ndio kutakata kiu? Sijui umeelewa vizuri hapo. Kwa hivyo sio mahitaji yale, sio mahitaji.
sana mwalimu. Naam.
Mahitaji ni mwanamume kwa mwanamke na sio mwanamke kwa mwanamke au mwanamume kwa mwanamke.
Hili ni jambo ambalo kila siku tunaona takwimu, idadi inaongezeka. Wako walioingia kwa hiari zao, lakini wako walioingia kwa kurubuniwa, na wako wengine waliingia kwa kulazimishwa. Na Uislamu unatuambia kwamba utapompata ambaye amefanya vitendo hivi, yule aliyefanyiwa na anayefanya wote
Madhari ni kwa khiari zao.
wauawe.
Ndio.
Okay, sheria hii ya Uislamu haipo katika jamii yetu.
Ndio.
Mtu akiwa na mtu wa aina hii kwenye familia, kwenye ulimwengu wa leo, nini afanye Sheikh Salum Msabaha?
Zipo namna za kumwachisha mtu tabia, lakini wanasema kambare mkunje bado mbichi, akishakauka hakunjiki.
Naam. Naam. Sawa.
Zipo njia hapa, hatutaki kuzieleza hadharani.
Naam.
Nyingine wanasheria wanaweza kukubaliana nazo, nyingine wanasheria hawezi kukubaliana nazo.
Naam.
Wazee wetu wa upande wa watu wenye asili ya Oman walikuwa na mbinu zao hapa, hata hapa kwetu Zanzibar.
Mm.
Akianza mtu baradhuli wakamjua, wanamfanyia dawa na anaacha moja kwa moja mpaka anakufa. Na ndio maana katika rekodi utakuta kwa zama zile katika jamii ya watu wenye asili ya Oman ilikuwa kumpata baradhuli ni jambo moja gumu sana, kwa sababu akianza tu akigundua wanamfanyia hiyo dawa, na dawa hiyo anaacha, hafanyi tena wala hafikirii mpaka anakufa.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi ukitaja dawa hiyo, watu wa haki za binadamu watakuja kuzunguka waseme unamuonea, unamuonea, lakini ni komoa.
Mm.
Hiyo ni dawa komesha kweli kweli. Tumefahamiana?
Naam.
Na ukishakuzuia wale wanaofanyiwa, sasa wale wafanyaji watakuwa hawapati.
Bila shaka.
Manake huwezi kuzuia sana watu wasivute bangi, lakini unaweza kuzuia bangi isiuzwe. Sasa ukishakuzuia bangi isiuzwe, manake wale wavutaji watakuwa hawapati pahala pa nini?
Mm.
Pa kuvuta bangi.
Mm.
Kwa hivyo ukishakuzuia watu wasifanyiwe baradhuli, ina maana wale unaowafanyia watu baradhuli watakosa watu wa kuwafanyia.
Mm.
Lakini na ziko njia nyingine ambazo hapa si mahala pake kuzieleza, zinazoweza kukomoa au kukomesha tabia kama hiyo.
Sahihi. Sahihi.
Hata yule anayewafanyia wenziwe naye iko tabia, iko dawa ya kufanyiwa akakomeshwa akakomolewa. Lakini sasa utarudi pale pale, watapiga kelele, oh, haki za binadamu na hivi na hivi. Basi kwa hivyo si mahala pake.
Mm. Hitimisho lako Maalim.
Hitimisho langu ni kwamba tukumbuke sana sisi kwamba hapa duniani yuko aliyetuleta, yuko aliyetuleta, hatujajileta wenyewe.
Mm.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna, je, wameumbwa pasipo na kitu au wamejiumba wenyewe? Yote mawili sio. Yuko aliyewaumba na hawakujiumba wenyewe.
Naam.
Sasa huyu aliyetuumba katupa akili, katupa afya, katupa kila kitu, katuleta hapa duniani. Halafu baadaye sisi tunakufa, tutarudi kwake. Halafu atatuuliza, nilikupeni hiki na hiki na hiki, mlifanya nini? Na hili na hili alikuwa katika mipango yangu ya maumbile, mmelifanya nyinyi kwa nini? Sasa majibu yake yatakuwa magumu. Ndio kule kwenye Biblia imeandikwa mwili wako ni hekalu la Mungu, basi usilinajisi hekalu la Mungu. Yaani ule mwili wako ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni mahali patakatifu pa kumfanyia ibada, usipaharibu.
Naam.
Kwa hiyo tukumbuke kwamba tutarudi kwa aliyetuumba na atatuuliza kwa nini tuliyafanya haya.
Asante, nakushukuru sana Maalim. Mungu akupe kila la kheri.
Amin.
Mada hii ilikuwa nyeti, lakini kwa umahiri wako tumeweza kustafidi vya kutosha.
Amina inshallah. Amina.
Naam, nawe mtazamaji tukushukuru sana kwa kutuchagua na kuwa nasi kupitia Al Fatah TV Online. Kipindi ni Uislamu kwa Hoja, kinakujia kila siku ya Ijumaa inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tulikuwa tuko naye Sheikh Salum Msabaha, na utakumbuka tumezungumzia vyanzo vya umalaya, ubaradhuli na usagaji. Kwa kiasi Sheikh ameweza kuzungumzia mengi, muhimu ni kuyafanyia kazi na kuweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta radhi zake. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, tuwe pamoja wiki ijayo tena panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.